Tunaamini serikali haifanyi biashara ya sukari, inatoa bei elekezi kwenye mtaji wa mtu. Sisi tunategemea kwamba sukari ingekuwa sukari wao ndo serikali ndo inayofanya biashara yenyewe, ndo inayoagiza nje sukari inaingiza ndani, ndo iwapangie watu kwa kuuza, kama ilivyotoa bei elekezi ya nini, mbolea, si ndio? Kwa sababu bei elekezi ya mbolea wao wanadili moja kwa moja na waagizaji mpaka inamfikia nani, mlaji wa mwisho. Lakini serikali sukari wameiacha, sukari imepanda, wao hawajui inaingia kwa shingapi, mwagizaji amenunua wapi. Wao ni kuvamia tu magodauni na kwenda kufumua fumua kwamba kwa nini unauza bei hii, wanajua amenunua kwa shilingi ngapi. Nadhani kwenye biashara, sisi wafanyabiashara tunaelewa, ikitokea labda kitu fulani kuadimika. Kwa mfano Tanzania tunazalisha sana mahindi, si ndio? Ikitokea wenzetu tuna mahindi mengi sana, unasikia serikali imefungua mpaka labda Zambia au Malawi, wafanyabiashara wa Tanzania wauze nje ya nchi, si ndio? Lakini hapa tunaelewa, kwa mfano sisi tulioko kanda ya Nyasa tunaelewa kabisa kwamba nchi zinazotuzunguka Zambia, Malawi zina kiwango kikubwa sana cha sukari. Kwa hiyo inapotokea wakati yenyewe inajipanga, inapotokea adimiko kama hili la sukari, iruhusu na yeye iongee na nchi hizo zifungue ili sukari ya Malawi ingie Tanzania, watu wapate kwa bei ndogo.
Unafikiri serikali hizo zingine za nje ndo zimefunga hiyo biashara isiingie Tanzania au serikali ya Tanzania?
Serikali ya Tanzania ndio inayozuia
Tafsiri yake ni kwamba serikali ya Tanzania ndo ifungue hiyo mipaka.
ifungue mipaka, kwa sababu ukipanda gari sasa hivi kutoka Kyela kuja Tanzania, umu njiani wana search kweli kweli, wakiona sukari unakamatwa na unawekwa chini ya ulinzi. Sasa nadhani tutakuwa hicho kituko. Yaani sukari Mtanzania amepata kwa bei ndogo, aende akapate na familia, lakini serikali hiyo inakamata wakati ndani ya nchi hakuna sukari. Lakini laiti tungekuwa sasa tuna madiwani mchanganyiko, walau hao madiwani wetu tunaamini walahi tena wasingekubaliana na mambo ya kipuuzi kama haya yaliyojitokeza. Matokeo yake hivi hivi kukurupuka kurupuka, wamejikuta halmashauri, vyanzo vya halmashauri vya mapato havionekani. Halmashauri inakosa mapato, hata ubunifu hawana ubunifu wowote. Kilichojitokeza sasa hivi, hatuandike tu hivi hapo, labda unaweza ukaandika tunasuka nywele, wadada fulani wa mama wanaosuka suka vinywele, wengine wanauza nyanya, wengine wanapanga mkaa. Halmashauri hao wanakuja wanapima lile tangazo lile kwa muuza mkaa au msusi wa kawaida, bango linaenda linapimwa, unapigiwa hesabu, bwana, bango lako hili lina futi 2 au lina mita ngapi, unatakiwa ulipe kadhaa. Kodi ya mabango. Hatuandiki, mtu ameandika tu anasuka nywele, mwingine ameandika tunauza mkaa kopo moja shilingi 1000, anapimiwa. Hiyo ndo halmashauri ya mji wa Makambako. Kwa madiwani wanashindwa kufanya kazi zao kwa inavyowapasa. Madiwani wamekaliwa na mkurugenzi, na ndio maana unakuta mambo yote, uovu wote unaojitokeza katikati ya mji wa Makambako unakuta diwani hana sauti kabisa, wakati huyu diwani ndio alochaguliwa na wananchi. Ukienda barabara zao mtaani, barabara ni za ovyo kabisa, kiwango cha chini kabisa ambacho hata mtu wa kawaida anaelewa kwamba hii barabara kwa kweli waliotengeneza wamekuja kutudanganya. Na kwa sababu hiyo tumeambiwa kwamba ututu barabara wanatotupitisha asubuhi, mna lami wanamwaga usiku, asubuhi mnakuta barabara nyeusi, na wanawaambia wananchi, sasa hivi tutacho cha kuongelea, tumetengeneza barabara. Hiyo hiyo barabara wiki moja ishatoboka. Na wananchi wa Makambako wanaelewa. Barabara mbovu kabisa. Mji unatua lami gani inatuhamisha maji? Ukipita mitaa ya sokoni, barabara maji yanatua juu ya lami, hayana kwa kwenda. Mitaro haipitishi maji, ipo mitaro na inakwamisha maji, yamegeuka kama madimbwi kwenye hizo barabara. Madiwani wapo. Mkurugenzi naye anaona yupo tu, haoni, yupo. Sasa leo tumeona walau tuongee haya mambo ili wananchi wajue kwamba kuna wakati wanatakiwa na wenyewe kuwapima akili hao watu Kama watu wako sahihi, hawa ni viongozi sawa sawa ama la. Mheshimiwa mbunge baada ya kutangaza kwamba soko linavunjwa, hajawahi kuambia wananchi baada ya hilo soko kuvunjwa waende wapi. Matokeo yake aliendelea kuwaaminisha wananchi kwamba soko linavunjwa, linavunjwa, jiandaeni. Okay, sawa, tujiandae, twende wapi? Hakuna kwa kwenda. Lakini pia kwa sababu mbunge wetu Deo Sanga, kuna wakati watu tunamuonea huruma kwa sababu ya umri wake, ni mzee sana. Umri wake bwana huyu bwana sasa hivi anakwenda miaka mingi sana na amekaa bungeni muda mrefu kiasi kwamba huenda kuna mambo anafanya anajisahau. Sisi tunawataka CCM. Kuna wakati mwingine lazima muangalie umri wa huyu mzee, mpokee. Umri wa huyu mzee ni mkubwa sana kiasi kwamba kuongozwa sasa hivi na mzee kama hivi. CCM hakuna vijana? Leteni vijana tupambane huku. Hasa mbunge ana miaka 15 si 20 bungeni, anapiga kelele huku wafanyabiashara wahamishwe, lakini sukari ilivyopanda bei, sukari imepanda bei, hatujawahi kumsikia akija kuwafariji wananchi kwamba jamani, wafanyabiashara tusaidiane, tunapataje sukari? Hata akienda bungeni sisi tunapakana na Malawi hapo, kwamba rais ruhusu basi sukari ya Malawi wananchi wapate bei ndogo. Yeye amekomaa kimya, hasemi chochote kuhusu haya wananchi, lakini yeye ni kusifia serikali, ni kusifia maraisi na kuambia watu kuna mabii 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 mabii. Kazi anayofanya kwa kweli naye imefika wakati naye amefika.